Chenye yani kwake imekuwa misemo ya kusema na hakuna kitendo. Kuna pesa yosema yuatenga, hakuna kitendo. Kwa hiyo pesa anatenga apelekee bibi yake.
Hapo sasa
Ndio nauliza hizo pesa yeye anatenga, watoto wake wanawere, sawa, watoto wake wanawere, bibi yake anone, ati ni pasta. Hata afadhali mwenye anatoa vingwendo kama yeye, wasikia, afadhali mwenye anakunywa pombe kuliko mtu niambia wewe pasta alafu ni president. Ruto nyumbani, na saa 12 asubuhi Ruto aende nyumbani.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
hivi gazeti ya leo imesema ya kwamba Gachagua amemalizana na Ruto kabisa 2027. Inamaanisha 2027 Mount Kenya hampigii Ruto kura, washamalizana. Wewe kwa upande wako unaona hii kura ya Mount Kenya ninapeleka rais kuongozini?
Hii kura ya Mount Kenya sio ati ni kura itapeleka rais uongozini. Mimi kwa upande wangu naona kama Gachagua mwenyewe amemalizana na Ruto, si Mount Kenya imemalizana na Ruto, kwa sababu tuliona juzi Ruto akatembelea Uhuru na wakaongea na kile walichoongea hakuna mtu alijua, na hivyo nasema Mount Kenya haijaongea kwa ujumla kwamba wamemkataa Ruto. Bado kuna wajumbe pale na kuna watu pale bado wanamsupport William Ruto. Sisi kama wana ODM tunasema hivi, saa hii sisi uhusiano wetu na William Ruto iko thabiti na tutamsupport kivyovyote. Sa ikiwa Mount Kenya itakuwa imeamua kwamba watakuwa wamemwepa Ruto, sisi bado tutakuwa na yeye. Na kwa hivyo Gachagua aongee kama Gachagua, asiongee kama Mount Kenya, kwa sababu Mount Kenya kwa ujumla haijaongea kwamba imemwacha Ruto. Hiyo ni matamshi ya Gachagua kama Gachagua na sio matamshi ya Mount Kenya. Umesikia?
Oh, kwa hivyo inamaanisha Gachagua ameongea mwenyewe lakini sio Mount Kenya.
Gachagua ameongea kama Gachagua, hajaongea kama Mount Kenya. Mount Kenya ina viongozi wengi, Mount Kenya ni mkubwa, ina wana Kenya na hawajasema kama Mount Kenya kwamba wamemwacha rais, kwa sababu rais bado anawachapia kazi.
Lakini wanasema ya kwamba Ruto hakuna maendeleo yote ambayo amefanya katika serikali yake. Sasa kila mara Ruto akizindua kitu anasemekana hajafanya. Wewe kwa upande wako unaona Ruto hajafanya maendeleo yote?
Mimi kwa upande wangu sijaona kama Ruto hajafanya kazi, kwa sababu wapo hapo awali walipoanza hii serikali yao walizindua miradi mingi sana sana huko Central na huko Rift Valley, na hiyo miradi yao kuna mingine imeanza na kuna mingine bado haijaanza. Lakini siasa kale ambayo imeanza saa hizi ni siasa ambayo inanyima maendeleo kufanyika, kwa sababu kama siasa sasa tuna miaka 2 serikali ndio imepatikana, alafu miaka 2 tayari kuna mgawanyiko, wengine hawaeleweki, wengine wamekataa. Sasa miradi mingi haiwezi endelea kwa sababu wabunge wa pale, kuna wabunge wanapinga serikali, kuna wabunge wana serikali. Sasa kwa upande wangu mimi naona Ruto anachapa kazi, ni muda tu ndio hana wa kufanya kazi. Wampe muda, wamuongeze muda, kama tuone kama miaka ikiisha mwaka mwingine tuone anafanya kazi, kwa sababu siasa mbaya ni maisha mbaya.
Siasa mbaya kweli, siasa mbaya ni maisha mbaya.
Maisha mbaya.
Ya mfugo pia anasema story ya mfugo.
Story ya mfugo mimi siwezi ongea sana kwa story ya mfugo. Kwa sababu gani? Hii mambo ya mifugo ndio imeingia juzi na mimi sijachambua zaidi nijue nini. Ngoja nitakapochambua kabisa nitajua nini.
Sasa karibu mheshimiwa.
Ni shughuli gani yaendelea?
Ni Gachagua amesema Ruto asikanyage, hatapigia Ruto kura 2027. Mount Kenya haitapigia Ruto kura. Wamemalizana.
Anaitwa nani huyo?
Gachagua.
Gachagua ndiye ametamka hii matamshi.
Ametamka huyu matamshi.
Brother, nakwambiaje? Waona Ruto? Ruto Gachagua alimwokoa na akapata kura za Mount Kenya, sio?
Ehe.
Na mimi nakwambia kama mimi natoka kwetu Western, kama upande wa nani huu Mudavadi ni manduku sangu, Wetangula, Moses Wetangula manduku sangu, na Gachagua mwanangu alimwokoa Ruto, ndipo Ruto akaingia kwenye State House. Na kuambia nashuhudia hivi, Ruto 2027 hata kukanyaga tu, acha kutembea, kukanyaka akae nje, ama tutampepa na yeye mkuu anatuambia sisi wiribaro wiribaro, sawa, tumekubali. Sile ahadi zake amefanya nini? Ahadi zake senye alituahidi kuwa wamama wa tomato, wamama wa omena, chenye yani kwake imekuwa misemo ya kusema na hakuna kitendo. Kuna pesa yosema yuatenga, hakuna kitendo. Kwa hiyo pesa anatenga apelekee bibi yake.
Hapo sasa
Ndio nauliza hizo pesa yeye anatenga, watoto wake wanawere, sawa, watoto wake wanawere, bibi yake anone, Ati ni pasta, hata afadhali mwenye anatoa vingwendo kama yeye, wasikia? Afadhali mwenye anakunywa pombe kuliko mtu niambia wewe pasta alafu ni president. Ruto nyumbani na saa 12 asubuhi Ruto aende nyumbani. Wanielewa bro? Mimi nakwambia kulingana na machungu yanasikia. Ruto ametutangana, mimi nimepigia Ruto kura. Lakini tangu hiyo miaka yote yaelekea tatu saa hii hakuna chenye Ruto amenisaidia hapa, na wala haja kunisaidia mimi. Hakuna cha amesaidia mwananchi wa Kenya kawaida, hakuna cha ametuambia. Kila wakati ni mateso tupu, hakuna cha amefanya bro. Kwa hivyo Ruto, my friend,
Kuna swali nataka nikuulize kidogo. Hii pikipiki ya stima nani ameleta?
peke peke asema Ruto ndiye ameleta
Hiyo sio maendeleo?
biashara vyake, peke peke za stima si maendeleo. Ametoa peke peke, sasa hivi tunatumia mafuta, ni afadhali ninunue mafuta hata ikipanda nitumie, lakini mvua ikinyesha peke peke ya kwama, kama huko kwa matope maji imemwagika, mvua imenyesha maji imejaa, peke peke ya sima unapaki sasa, hakuna kitu, unasukuma na umebeba abiria kama watatu, unapaki hauna lako.
Kwa hivyo inamaanisha wewe ukiona hakuna maendeleo yote ambayo Ruto amefanya.
Hakuna maendeleo Ruto amefanya bro. Ruto kwake ni safari za nje, safari Amerika, Ulaya, sijui wapi wapi, yani yeye ni safari tu. Sasa wewe president, sokae nje hapo tulese, wapelekesha mambo ya safari safari, kwani nini? Yeye Ruto tumempa kura apate safari ya kusafiri, lakini hatukumpa kura alinde nchi na atengeneze nchi vile kunaenda.
Hapo umefanya vizuri. Na uko na ng'ombe?
Ng'ombe alisema ataleta ng'ombe za maziwa kutoka Amerika, sijui China, hakuna
Sasa Ruto amesema ng'ombe zidungwe nini? Zidungwe dawa. Eh?
ng'ombe za kulamba.
Ati ng'ombe na nyamba. Ng'ombe idungwe sindano kwa sababu ina nyamba nyamba ovyo.
Swali ni moja la kuuliza. Ati Ruto amesema ng'ombe itungwe shindano kwa sababu ina nyamba. Sasa hiyo mambo ya kwa ng'ombe na nyamba, hata sijawahi sikia ng'ombe kinyamba. Hiyo sasa hiyo ndio habari ya Ruto kama anataka hiyo. Kwa hivyo awaambie watu kuwa ng'ombe na nyamba ndio apewe kura ya 2027. Apambane na hali yake.
Sababu inaharibu hewa.
Ng'ombe taribu hewa, sasa hapa kutakuwa hakuna kitu.